Ndugu zangu katika imani, baina yetu na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku. Maandalizi yetu tunajiandaa kivipi? Mwenye akili kati yetu sisi ni yule atakayehifadhi second katika mwezi wa Ramadhani, sisemi dakika, hata zile second, kwa sababu Ramadhani ni masaa, na hasa kwamba twakurubia katika alamati saa as-sughra, ni kwamba yale masiku yanakwenda kwa haraka. Mwezi inakuwa ni kama wiki, mwaka unakuwa ni kama mwezi, siku inakuwa ni kama saa. Kwa hivyo itaingia na baina ya kufumba na kufumbua, utaambiwa 10 ya kwanza imekwisha, mara waambiwa 10 ya pili imekwisha, mara waambiwa kesho ndio Eid. Sasa mwenye akili ni nani? Ni yule atakayejua kuhifadhi wakati wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi umekusanya fadhaili nyingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuatia sisi kujiwekea lengo. Yaani Ramadhani yaja, lengo letu twataka tufikie nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha lengo linalofaa kufikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni lengo gani? Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo ni takwa. Ikiwa lengo ni takwa, ni sote tuwe fikra zetu zimelenga kwenye neno takwa, na ni khaufu min aljalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walamalu bitanzil, na Qur'ani kuitumia katika maisha yetu, walqanaatu bilqalil, na kutosheka na kichache ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na kujiandaa na lile ambalo hatulipendi, walistidadu liyaumi rahil, kujiandaa ambalo hili hatulipendi sote, lakini ndio katika madhumuni ya takwa ni lazima uwe ni mtu unajiandaa na kuondoka katika dunia. Ndio wewe utakuwa kweli ni mtu una takwa, unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kiasi ya hofu yako unayomuogopa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio utajiweka katika siratan mustaqima ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu katika swala zote, ihdina sirata almustaqim, ya Allah tuongoze njia iliyonyoka. Katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an, mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa hivyo yataka tuipe Qur'ani haki yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, Muislamu asoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani? La. Muislamu azidisha kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, asoma sana Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na wale salaf ridwanullahi ta'ala alaihim, ukisoma tarikhi zao, ikiingia mwezi wa Ramadhani walikuwa wao na msahafu na msahafu na wao. Na leo watu hao ni wachache sana, hatusemi hawapo, ni wachache sana watu wanaoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani kuishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuishi kukifahamu, kuishi kukizingatia, kuishi kwamba Qur'ani ni mfumo wa maisha yake Muislamu. Uwe saa zote wewe unairudia Qur'ani ukiangalia ile manhaji yako na kujifanyia muhasaba daqiq kwamba wewe unachukua mwelekeo Wa kisawasawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili uepuke mambo ya upuzi.